Oh, kaka, karibu.
Naam. Asante sana baba.
Habari za nyumbani?
Ah, nzuri za hapa nyumbani.
Ah, tujambo bwana.
Ndio, familia inaendelea.
Ah, tuko vizuri kabisa.
Naam.
Niambie uko nyumbani.
Nyumbani kwema.
Karibu sana.
Nashukuru.
Haya. Feti.
Abe.
Chakula tayari?
Priska. Abe. Priska. Abe mama, nakuja.
Feti.
Abe mume wangu.
Tunakula saa ngapi?
Nimeshamuita Priska anakuja.
Na kuna wageni.
Abe mama. Sasa mko wapi? Mama, nilikwambia naumwa lakini.
Feti anaumwa nini?
Mimi sijui, na mimi ndo namuona sasa hivi hivi anaumwa eti anasema.
Yaani mtu mgonjwa ndo unamlazimisha apike?
Mimi sijamlazimisha, hakuniambia kama anaumwa.
Hivi hata chakula cha mume wako anapika dada wa kazi? Kweli Feti? Eh? Hebu nenda katupikie bwana. Priska unaumwa nini?
Naumwa tumbo.
Naumwa tumbo.
Umetafuta dawa?
Bado.
Mwambie mama yako akupe hela ukachukue dawa, sawa? Karibu sana kaka.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Ndio. Shemeji ya jambo?
Jambo anaendelea vizuri.
Bana, haya matatizo ndo tulionayo haya.
Ya, kubwa ya maisha kwa hivyo. Inapaswa tu kuvumiliana.
Unajua nyinyi mmekuwa siku nyingi, kwa hiyo vitu nyinyi mmevizoea.
Naam.
Karibu sana.
Nakushukuru sana mdogo wangu.
Vipi yule kijana wako wa Dodoma yule alikuwa anasoma Dodoma?
Yupo anaendelea vizuri na masomo. Yuko mwaka wa pili.
Ah, mwaka wa pili. Okay, karibu sana kaka.
Nakushukuru sana mdogo wangu.
Karibu mno.
Nakushukuru sana.
Tupo.
Yaani mimi kila siku tunakuwa napika. Tunamfanya kazi humu ndani, sasa tunamlipa wa nini? Ah, yaani huyu mwanaume mimi ameshanichosha. Yaani maisha mimi sijazoea kabisa. Tunamfanya kazi kila siku humu. Lakini mimi ndo nifanye kazi zote. Sijui yukoje tu, yaani nimeshachoka kabisa. Yaani nimeshachoka.
Mama, baba amesema nipatie hela nikanunue dawa.
Abe. Aya, kachukue pale mezani.
Sawa.
Karibu.
Asante dokta.
Ndio.
Dokta, mtoto wangu anaumwa.
Anasumbuliwa na nini?
Yaani anachemka. Ukifika jioni usiku analala anauma sana. Lakini pia ukimnyonyesha anatapika tu na tumbo linamuunguruma mara kwa mara.
Pia naomba kuuliza, umesema anaumwa, hii hali imeanza lini?
Toka juzi na siku mbili sasa.
Okay. Na pia umesema anaoma. Je, ni homa ya mara kwa mara?
Ndiyo, inamsumbua mara kwa mara hiyo.
Pia umesema anatapika. Je, anatapika matapishi ya aina gani?
Anatapika maji maji ya njano.
Sawa. Je, kuna dawa ameshatumia?
Ndiyo, nampatia pale anaweza kushusha homa.
Okay. Dada, kwa mtoto alivyo ni bora tumfanyie vipimo tujue anasumbuliwa na nini.
Sawa dokta, tumfanyie hivyo vipimo.
Sawa? Okay. Kwa hii karatasi maabara ile pale, nenda pale maabara, sawa?
Aya, asante.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Okay.
Dokta, kuna karatasi nimepewa hii maabara nikuletee.
Ndio. Okay. Sawa, dadangu.
Be.
Baada ya vipimo tulivyovifanya, tumegundua mtoto wako anasumbuliwa na ugonjwa wa sickle cell.
Sickle cell?
Ndio.
Kwani ameambukizwa na nani sasa?
Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kurithi ambao unatoka kwa mama au baba. Itategemeana umetoka kwenye familia ya nani, kati ya mama au baba.
Dokta, ugonjwa unatibika?
Ndio, unatibika.
Sasa hapa hospitalini kwetu kuna gharama zinazotakiwa ili nani matibabu yaendelee.
Dokta, shilingi ngapi?
Gharama inayotakiwa dada yangu ni 150,000.
150,000?
Ndio.
Dokta, mimi hela sina.
Basi sawa. Lakini pia hospitalini kwetu hapa dadangu unaweza kutoa kiasi nusu kusudi matibabu yaweze kuendelea kwa mtoto.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Uanze tu matibabu, nitajitahidi nitanunua.
Basi sawa. Kikubwa jitahidi kuleta hiyo pesa kusudi mtoto apate matibabu mapema, sawa?
Ah, dokta, nimekuelewa.
Haya, basi sawa.
Ah, jamaa.
Oya.
Hali ni ngumu, mvua zinanyesha jamaa wangu.
Mvua zinanyesha sana.
Mimi yani ukiangalia toka asubuhi sawa? Nimepiga kichwa hichi. Wewe mwenyewe umeona.
Kimoja.
Yaani na penyewe amenipa buku, yani toka hapa mpaka kule stendi.
Bora ya wewe, mimi sijapata hata kichwa.
Ah, sasa tunafanyeje? Hebu subiri kwanza, unaweza ukakuta ni mteja hapa.
Kweli jamaa yangu.
Ya basi. Hello. Miles.
Niambie mpenzi wangu.
Jamani, mimi niko hospitali, mtoto anaumwa, nitumie hela.
Anaumwa tena?
Anaumwa, nitumie hela basi 150,000.
Anasumbuliwa na nini?
Usitake kujua anasumbuliwa na nini, nitumie hela 150,000 matibabu.
Ah, basi sawa. Kutumia 100,000 sawa? Alafu 50,000 nasawazisha jioni hivi nikitoka kwenye harakati kuna kaa mzigo hivi nakasubiri.
Ndio utume sasa, yani ndio utume sasa hivi. Mimi niko hospitali hadi muda huu. Tuma sasa hivi yani.
Haya, dakika moja ni nyingi.
Ah, sawa.
Haya. Basi poa.
Oya. Oya. Yaani hali ngumu hivi mwanangu, afu naonga laki.
Blaza, huyu mwanamke nimezaa naye.
Acha ushamba mwanangu, hali ni ngumu sana, mvua zinanyesha, acha kuonga laki.
Sasa blaza, nimefanya hivyo kwa ajili ya kusovu mtoto apone. Anaumwa mtoto yupo hospitali.
Oya, unamsikia anavyosema huyo?
Unatembea kwenye mashamba ya wenzako.
He?
Kesho asubuhi uje unipitie twende shambani kwangu.
Sawa. Ukinipatia hapo hiyo mbegu nitafurahi.
Mbegu nitakupa shoga yangu.
Mama. Mwanangu Lecho. Wow. Mwanangu Lecho. Pisha basi mimi nimuone mke mwenza. Njoo, njoo, njoo.
Shika.
Umekuwa mwanangu.
Za siku mwanangu.
Nisalimie.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Marahaba, ujambo? Hebu pokea mabegi. Ngoja nimpokee mwanao. Ah, unamuona?
Amekuwa.
Nakwambia.
Umependeza.
Unaona?
Mama.
Tena ilikuwa vizuri nimekuta na mama yako hapa leo.
Umetuletea na mjukuu.
Njoo kae hapa.
Za mjini.
Ni nzuri tu. Za huko mjini.
Ni nzuri.
Mzima. Pole na safari.
Tushapoa mama.
Wewe safari yako hata bila taarifa.
Mama nikutafuta sema simu haikuwa ipatikani.
Simu yangu siku hizi ni mbovu, nikiwaambia watoto mkishafika mjini ndio hivyo. Simu yangu ni mbovu.
Nimekuletea.
Afadhali. Hapo sawa. Pole na safari mwanangu.
Salimia bibi.
Salimie sasa. Marahaba, jambo mijukuu. Za huko umekuwa sasa hivi haurudi mjini. Unasomea hapa hapa kijijini.
Kijijini tena mama?
Sasa.
Aka. Asomee huku. Naomba niende ila kesho usisahau kuja twende shambani kukata miti ya miogo.
Nisahau tena? Hey. Ehe.
Mwanangu Lecho, niwaache pamoja na mjukuu.
Sasa dada yangu, Mama J. Ndio hivyo nimepata wageni, ningekutoa hata ndugu yangu.
Haya mama, hata usijali.
Haya. Tupo sasa Lecho.
Njaa.
Njaa?
Ndio.
Hapa kweli ndio kumenuka. Hakuna mboga, kuku zote zimeisha.
Kwenye begi lako la hela.
Haya.
Tanua.
Haya. Ndio maana nakupenda.
Shemeji.
Naam.
Mimi nilitamani tuendelee kukaa hapa zaidi na zaidi.
Ndio shemeji.
Lakini kwa kuwa umesema majukumu yanakuandama, haya nenda ufike salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akutangulie.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Haya.
Na nyie mbaki salama.
Sawa, utamsalimia mke mwenzangu.
Naam, naam. Tafikisha salamu zake.
Haya.
Naam.
Alafu Feti, ukumbuke kwenda kufungua duka.
Abe mume wangu. Sawa.
Jana kujafunguliwa kabisa. Utani na biashara mimi sitaki, sawa?
Sawa.
Bye. Bless, send.
Na nashukuru sana.
Haya, bye shemeji.
Haya, shemeji, baki salama.
Karibu sana kaka.
Mama Paulo, umenipigia simu na ni mazingira ya hospitali. Kwani kuna usalama?
Mtoto anaumwa.
Anaumwa?
Eh.
Vipi ameshapata matibabu?
Matibabu bado hajapata kwa sababu kuna pesa inahitajika, ndio maana nimekuita hapa.
Pesa?
Eh.
Kama kiasi gani?
150,000 kwa ajili ya matibabu.
150,000. Sasa sikiliza, fanya hivi, mimi hapa nina kama 40,000. Kwa hiyo ningeomba nitangulize hii, akuta napata matibabu nikahangaikie nyingine.
Hivi 40,000 kweli mtoto? 40,000 hela 40,000 kweli? Hivi mbona una masiala na mtoto wewe?
Lakini Mama Paulo,
usiniambie, lakini hivyo ungelikuwa na wake zako usingehangaika kupata hiyo hela.
Ndio pesa
Naomba tu usinivuruge. Yaani Nasibu, nakwambia mtoto wangu akipatwa na matatizo, kwa kweli hatutoelewana kabisa, sitokuelewa.
Fanya hivi sawa. Wewe shika hii pesa, mimi naenda kupambania nyingine.
Naomba sasa hiyo hela unaongea umekaa hapo tu, ungeshanipatia ukaenda kutafuta hela huko, nakaa kuongeongea tu hapa. Yaani mimi jamani. Naomba uwahi, tena uwaishe kabisa mwanangu atibiwe.
Basi sawa.
Akipatwa na kitu kibaya Nasibu hatuelewani.
Sikiliza, fanya hivi sawa. Mwambie dokta aendelee na matibabu, mimi hiyo pesa naileta, naenda kupambania sawa.
Haya sawa, uwahi.
Basi sawa.
Ulubusimalaga, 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 ulam, ulamani, ulam, ulamani, ulam, unchanga mwimba, unchanga mwimba.
Odi mganga Gwiche.
Karibu mgezi utata bantu wasi wala sowe bwana umwami bila kuboye. Vua viatu. Vua viatu. Ndio kijana. Karibu nakusikia matatizo yako kijana.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Na shida, biashara yangu haiendi mganga. Biashara imejifunga kabisa.
Ongea na kiti mwenyewe. Ndio kijana. Tatizo lako nimekwisha kuliona mapema kabla ya kufika kwako hapa Kilingeni. Gendulo buraza, gendulo buraza. Kijana. Kijana.
Naam, naam.
Unaongea na mganga Gwiche, mgezi uticha bantu mwana wa bantu. Kwa siku ya leo siwezi nikakusaidia.
Mganga, naomba nisaidie.
Siwezi, siwezi baba. Siwezi nikakusaidia. Gendulo buraza. Genda. Kazi yako siwezi nikaifanya mchana kilingeni kwangu. Nitakuja kufanyia kwako usiku wa manane. Nenda baba. Mimi mganga Gwiche anataka kuniharibia kazi kijana. Kazi ni ngumu, siwezi nikaifanya mchana kweupe kilingeni